Yes, hii ni JAhctive TV, karibu tena mtazamaji katika chaneli yetu, lakini kama bado huja subscribe hakikisha unafanya hivyo ili uendelee kuwa miongoni mwa wale ambao watapata taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kuziweka katika chaneli hii. Lakini kwa sasa tunakusogezea taarifa ya kimichezo na ni taarifa kubwa iliyotufikia hii leo ikihusisha kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania likimfungia msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara kujihusisha na soka ndani na nje ya nchi kwa muda wa miaka miwili pamoja na kulipa faini ya kiasi cha shilingi milioni 20. Lakini adhabu hiyo imetolewa kwa mujibu wa kifungu cha sheria cha 73.5 na 73.6. Sasa awali, kama unavyofahamu, basi mara baada ya mchezo wa kombe la FA ambao ulimalizika kule jijini Arusha, mchezo ambao ulipelekea basi kamati ya sekretariat ya maadili ya TFF ikisema kwamba italijadili suala la utovu wa nidhamu kwa Haji Sunday Manara ambaye alionekana akijibizana na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallece Karia. Sasa wamekaa na kulijadili suala hilo na leo wamelitolea maamuzi. Lakini adhabu hiyo ni kutokana na Manara kumtisha na kumdhalilisha rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallece Karia, matukio yaliyotokea kwenye fainali ya kombe la shirikisho la Azam, mchezo uliochezwa Julai 2 jijini Arusha kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid. Lakini awali, kabla ya kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania hii leo kutoa taarifa ya kumfungia Haji Manara, ni kwamba Manara tayari alifika nyumbani kwa rais wa TFF Wallece Karia akiwa pia ameambatana na Engineer Hersi Said kwa ajili ya kuomba msamaha, na tayari alishaweka wazi kwenye vyombo vya habari kwamba ameshapatana na rais Wallece Karia. Lakini hata hivyo, wadau mbalimbali waliendelea kuhoji kuhusiana na sekretariat ya maadili ya TFF inaamua vipi katika kisheria na kikanuni, mbali na kwamba Haji Manara tayari anasema kwamba aliliweka sawa hilo na kumuomba msamaha Rais Wallece Karia.
Okay, inawezekana ni kweli alini provoke, lakini ningeweza kujizuia zaidi kwa busara, nikaondoka bila kumjibu lolote, hata kama sikumtukana, lakini kwa umri, kwa hadhi ya uraisi, nilipaswa niwe na busara zaidi ya niliyoitumia. Nikamtafuta jioni, sikumpata. Jana kama nilivyowaambia, hali yangu haikuwa timamu kidogo, flu kali na kifua kimenibana, lakini usiku nikajikaza, kaambia Hersi, twende kumuona Mheshimiwa Rais. Mimi ni mdogo kwake na kwa nafasi ya uraisi, na mimi niko katika mpira muda mrefu, tumefanya kazi muda mrefu, na bahati nzuri mimi ni sehemu ya familia na mkewe. Nikasema neno moja ambalo waungwana hulisema wakati wote wanapoteleza. Rais, nimekuja kwa kujibu vile au kujibizana mimi na wewe nilikosea. I'm sorry. Mimi ni mdogo wako, mimi ni kama mwanao. No matter labda wewe ndio ulioanza, lakini kukujibu tu hata kama ulinianza nilikosea. I'm sorry. My president of football. Nimeomba radhi kiungwana. Na kwa leo nikasema niseme ili kuomba radhi wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wanaona kujibu kule nilikosea. Na mimi niseme nilikosea, I'm sorry guys. I'm sorry football. Mimi ni binadamu, unaweza ukakaa kwenye mpira miaka mingi nilokaa hii, alafu usikosee hata kidogo, basi utakuwa wewe ni malaika.
Sasa kama tunavyofahamu pia kwamba Young Africans tayari wameingia mazoezini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa 2022-2023, lakini mipango ilikuwa ni mingi kwa klabu hiyo kutokana pia na kwamba walichelewa kuingia kambini na kuelekea pia msimu mpya ambapo Yanga wanataraji kuwa na tamasha la wiki ya mwananchi. Sasa Haji Sunday Manara aliweka wazi kwamba pengine kwenye hiyo wiki ya mwananchi wataifanya ya kimataifa zaidi ambayo haijawahi kutokea katika wiki ambayo inataraji kuanza tarehe 1 ya mwezi wa 8 na kilele chake ni tarehe 6 ya mwezi wa 8. Sasa mambo yatakuwepo vipi mara baada ya Haji Manara kufungiwa kujihusisha na soka, ndiye ambaye pia alitarajiwa kuongoza kilele cha wiki ya wananchi katika tamasha kubwa kabisa ambalo litafanyika tarehe 6 ya mwezi wa 8. Mambo yamekuwa ni magumu. Je, Haji Manara atakata rufaa ama itakuwaje? Nasi tunasubiri kuendelea kuona yatakayojiri. Tutaendelea kukusogezea hapa kupitia JAhctive TV. Endelea kutufuatilia, hakikisha una subscribe channel yetu, like, share na comment ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka hapa.